Nje nikarudi. Wakati unaendelea unasoma hizo message hapo, nikawa nasikia sauti inaniambia toka nje, wachana na huyo. Toka nje, achana na huyo.
Achana na mimi eh. Ukiachana na mimi nami nawafuata humu. Nawafuata humu. Nawafuata maadui zako humo humo waliokukamata, nitawafuata. Nitawafuata kwenye ndoa yako, nitawafuata kwenye kazi yako, nitawafuata kwenye afya yako, nitawafuata kwenye familia yako. Mchungaji anasema inuka, wataniweza. Nini kimetokea?
Ndio
Wakakwambia inuka, ondoka, achana huyo.
ndio.
Nani anakusemesha?
Kuna mwanamke nilikuwa naongea naye, namsikia kwenye masikio yangu akiniambia ondoka, achana na huyo, usiongee naye.
Achana huyo, usiongee naye.
Ndio.
Sasa ikawaje sasa umeongea na mimi?
Nilijikuta tu nimetoka, nimefika kule mwisho, nimefuata huo ukuta huko pembeni wa udongo, nimefika kule mwisho.
Umemkuta wapi? Angalia, niko ibadani, Mungu ananiambia mtafuteni huyo mtu. Kaniambia kama sina macho rohoni, kumbe alikuwa anaondoka. Jamani, Mungu amjalie kila mmoja macho ya kuona. Mungu amjalie kila mtu Roho Mtakatifu aweze kuonyesha vitu vinavyoendelea. Mwambie unaweza kupokea macho ya kuona kwa jina la Yesu. Sasa tuko ibadani, mtu anaondoka, kumbe anaondolewa ibadani. Nani alienda kumrudisha? Wewe ulimkuta wapi?
Ameenda mwisho kabisa wa uwanja kule chini.
Kule chini kabisa. Umeona vituko?
Nilimlazimisha kuja ibadani, hakutaka kabisa.
Mama unasemaje mama?
Nilimlazimisha kuja ibadani, hakutaka kabisa.
Ulimlazimisha kumtoa nyumbani?
Ikawa nakorofishana na mimi, lakini mimi tangia jana niliona hali fulani.
Kwani ni yeye? Kwani ni mtu sio mtu? Sio yeye.
Nikamwambia twende, nikamwambia Eliza, unajua ukienda kanisani baba atakufungua. Akaniambia mimi sina shida yoyote. Nikamwambia sijakwambia una shida, lakini twende ibadani.
Mimi sina shida. Twende ibadani.
Nimefanya kazi ya ziada, maji akataka kuleta shida bombani, leo maji hayatoki. Nikafanya kila njia, nikahakikisha nimepata maji.
Mungu akutie nguvu mama, Mungu akutie nguvu.
Ili ni
Kupata mama aliyokoka anayetambua mambo ni baraka. Asingetambua mama huyu naye angepuuza tu, angesema kumbe angeenda. Na huyu ndiye alitoka kanisani amekufa. Aliletwa na godoro. Aliletwa, alikufa nyumbani, akawekwa kwenye godoro, akawekwa kwenye kirikuu. Na siku walikuwa wanampeleka mocho, alisimama akasema no, mpaka afike kwa Elisha. Huyu hapa alipoletwa kanisani, nafikiri mlikuwepo, mlimwombea pale nje mkashindwa. Nakumbuka siku nilikuwa na wazungu waliotoka wai wao. Nilikuwa nataka nimkaribishe mzungu ahubiri. Mzungu alipoona mtu ameingizwa ndani amekufa, akaniambia mchungaji, endelea kwanza. Enda kaka, hiyo kazi yako. Walikuwa na wanania wakasema no, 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 hakuna kuhubiri, nakaa kwanza, fungue mtu wako. Sasa watu walisema amekufa, mama mwenyewe alikuja amekufa, waliokuja nao wanajua tu amekufa. Si kweli mama?
kweli baba, hata kijijini kote walikuwa wameshatangaza kwa hata kule nyumbani walishatangaza kwamba Eliza wanampeleka tu amekufa. Na mimi nikawaambia Eliza hajafa, nampeleka mikononi.
Ameshakufa. Tayari watu wanakuambia ni wa kupelekwa mochwari.
Nikamwambia nampeleka mikononi mwa mtumishi aliyeniita, na ndio siku ambayo ulikuwa umeniita, hajawahi kukutana.
Ndio siku ambayo nimekuita. Mimi nimetuma ujumbe kwamba uje.
Ndio baba. Mwambie mama yake Eliza aje.
Naomba acha basi makofi na mpe Yesu heshima zake. Anayefanya sio mimi, sichukue hata sifa zake. Yesu achukue sifa zake usiku na mchana. Na bado hiyo madhabahu inamfukuzia. Alifika mahali kipindi kile alipokufa ndiye alikufikia dakika chache ilikuwa kwa heri. Na alikuwa anatumika kwenye madhabahu za kuzimu, na alikuwa ndio mwisho wako kwa kuaga dunia. Na alikuwa anatembea kuangusha watumishi, kufanya kila kitu kinachowezekana. Lakini baada ya kumfungua Yesu akafanya kitu kikubwa, amerejeshwa. Na bado wanamfukuzia. Wachawi ni watu wabaya. Hebu sema wafe kwa jina la Yesu. Ikawaje baadaye sasa mwanangu tumalize?
Yaani baba, nilipotoka huko nje,
Ulipoenda kule chini ya uwanja, nini kimetokea?
nilipotoka kule chini nikawa nimepigiwa simu, lakini hata ile simu sitamani kupokea. Nikawa natafuta mtoto wa kumtuma pochi ili mimi niondoke nirudi nyumbani.
Wewe ulikuwa unatafuta mtu wa kukuletea pochi ukimbie.
Niende nyumbani.
Hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Sasa mtu ana sio mtu. Yesu anaweza, hawezi. Anarejesha, arejeshi. Guse mwenzako mwambie una tatizo gani? Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kama Mungu anaweza akaona kitu kwa mtu mwingine, hata kwako ameona utakufa.
Kuna watu walio kwenye utakufa natangaza maneno yao itakuwa zero, lakini Mungu atatimiza jambo la maisha la baraka kwenye maisha yako. Atafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Baba, naomba msaidie kitu kimoja.
Nini?
Baba, yani kuna kitu kinanitesa sana, nashindwa kujielewa nifanyaje.
Nini?
Baba, ninapokuwa labda karibu na mwanaume, inapofikia stage ya kusema anataka aje kwa wazazi, yani namuona kama shetani, natamani hata nimchome kisu.
Usijali.
Sitaki kabisa yani mahusiano kama huo.
Si ndio hiyo roho inafanya kazi? Umeona eh? Nilisema kipindi cha nyuma wakati namwombea haruhusiwi, ndio maana nikasema shika kidole cha nini? Cha pete. Haruhusiwi kuwa kwenye ndoa. Anaruhusiwa kwenda kutumika kuzimu. Na kama mnakumbuka dada huyu wakati fulani nilipokuwa namfungua, alijuzi na alirudi kutoka safarini. Alikuwa akitembea na mwanaume yote anamsajili kuzimu. Uongo kweli?
Kweli baba, sasa naona kama hiyo hali inarudi kwangu.
Ulikuwa ukitembea na mwanaume inakuwaje? Maana yake haoi au anakuwaje?
Hata akiwa na ndoa hivi na msimamo, mwisho wa siku itakufa, na mwanamke akijaribu kung'ang'ana yule mwanaume atakufa.
Hebu eleza vizuri. Angalia eh? Na hiyo roho ndio imerudi kwa sababu mwanzoni nakumbuka mama mlipomleta nilisema tu haruhusiwi kuwa na mwanaume, lakini anaruhusiwa kuzaa tu kwa namna fulani. Maana huyo anatakiwa amezaliwa tangu amezaliwa binti huyu alikuwa kwenye agano fulani la mwanamke mchawi. Kwa hiyo anatakiwa atumike kuzimu, na kila mwanaume akitembea naye kimwili huna bahati. Kama uko kwenye ndoa, elewa ndoa yako itakuwa kwenye mafarakano. Lazima utakupigana na mke, na ukijaribu kupambana na mwanaume kwa akili zako, kinachotokea mnaachana. Kwa nini? Sio akili ameshatekwa. Uongo kweli?
Kweli baba.
Ilikuwaje? Wanasajiliwaje kuzimu?
Kipindi kile yani ile ni kuseme mimi nilikuwa toka mtoto mdogo, kwa sababu toka na pia najitambua baba. Ilikuwa kama mimi yani mimi nikikutana na mwanaume nikishamtazama tu machoni nilikuwa na nguvu kama spirit fulani.
Ulikuwa na nguvu kwenye macho.
Ndio. Yaani mimi nikimtazama tu kama wao wana shida naye lazima yeye hisia za kunitamani zimwendee.
Yaani hata kama alikuwa hataki kuwa na wewe, utamvuta na ile nguvu.
Ndio, yani hata nikimtazama tu hivi, yani hata kanisani nikienda nikimtazama mchungaji anakuambia baadaye tuonane ofisini.
Mchungaji.
Ndio.
Mchungaji.
Watumishi baba wengi tu.
Wengi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kama ulivyokuja kumtazama na baadaye nakwambia tuonane.
Sio sasa hivi baba.
Zamani.
Ni zamani kabla sikupata neema ya
Ulikuwa ulienda makanisa mangapi ukateka wachungaji?
mengi baba, wengine ni manabii kama wewe wanaona wanatabiri, lakini
Umesha
ndio, yani hata nisipolala naye kile kitendo tu mimi yani nikishakaa naye kwenye maongezi basi.
mpaka maaskofu.
Ndio baba. Wachungaji, manabii.
Yaani ulikuwa na spirit kwenye macho.
Ndio.
Ukimwangalia tu mtu umemnasa.
Ndio baba.
Haikuwa Elisha jamani, ni roho anaobeba. Na ndio sasa hivi wanarudi kwa mosheni huo. Na ni kwa sababu juzi mwanangu umesafiri muda, umekaa mbali na madhabahu, lakini umerudi kwa baba yako, lazima baba afanye search, lazima afanye ukarabati, achunguze nini kinachoendelea.
Ndio baba.
Hebu sema amen. Hawatakuweza mwanangu, na ndoa yako inakuja kwa jina la Yesu. Na ndoa yake inakuja kwa jina la Yesu. Hawatamtumikisha kuzimu, watatumika kwa Yesu kwa jina la Yesu. Wewe umeteka kwa kipindi kile kwa haraka haraka, ni wachungaji wangapi umeshawateka? Hawahesabiki.
Baba ni wengi sana.
Na ulikuwa unaenda kwenye hayo makanisa,
Yaani baba, mimi nikwambie ukweli. Yaani mimi najulikana kuliko ninavyojijua mwenyewe. Yaani naweza nikapita mtu ananijua afu mimi simjui.
wanakujuaje?
Mimi sijui, unakuta kabisa mtu ananiita Eliza, njoo. Na shida na wewe, afu unakuta kabisa ni mtu mkubwa, lakini wengine hata kuwa ni viongozi wa serikali baba, mimi siwajui lakini wao wananijua. Mimi nikakaa saa nyingine nasema kwa vile labda wanamfahamu mama, wengine wamenijua kupitia mama. Lakini baba, yani kipindi kile ilikuwa ni roho kabisa ambayo ilikuwa yani nilikuwa kabisa ni kwamba haiwezi vuka.
Na ulikuwa unasafiri, ulikuwa na uwezo wa kusafiri.
Ndio mimi yani naweza ukaona nimelala, nikilala naondoka tu mimi.
Unaenda wapi na wapi?
Yaani baba, mimi nimeenda sehemu nyingi sana sana.
Hebu taja kwa kifupi haraka haraka.
Kwenye yaani katika ile ya ulimwengu wa roho wanaweza kukusafirisha ukapelekwa mikoa ya mbali, labda kuna mtu ameshindwa. Unajua baba, hata katika watu wanaotumika kuzimu kuna watu wanazidiana viwango kama watumishi wanavyozidiana viwango, kuna level.
Kuna level kwa level.
Sasa unakuta labda kuna mtumishi kwa mahali mkoa fulani ameshindikana, wale walioko kule wameshindwa hiyo kazi, wanaangalia, je, ni nani anayeweza? Ni nani ambaye anaweza kutumika kwa wepesi? Ukitazama labda appearance yake, kila kitu walivyomwandaa, unaenda kufanya hiyo kazi.
Jamani, umesikia ulimwengu wa roho ni kama dunia tunaishi, vitengo mbalimbali vipo, unaona eh?
Wao unakuta wanakuchukua kwenye ulimwengu wa roho, nyumbani wanakuona kumbe ni kimvuli chako, huko kule siku 3 siku 4, ukimaliza kazi yao unarudi.
Na uliwahi kwenda mkoa gani na mkoa gani wewe kuharibu vitu na hujakamatwa, uliweza kuwashinda wale watu?
Baba, mimi sijawahi kukamatwa wala eti kutiwa wasiwasi kwamba na hivyo vitu, haijawahi kutokea. Sijawahi mpaka
Ulikuja kukamatwa mpaka ulipokuja hapa?
ni baada, yani baada ya kuletwa hapa nikiwa na mimba au mtoto wangu mdogo. Mimi huwa nikibeba mimba huwa natakiwa nitoe. Sasa zilikuwa zinanisumbua sana.
Unatakiwa utoe mimba.
Yaani sio kutoa kibinadamu. Mimi naweza nikajijua kabisa nina mimba, ndani ya miezi 3 sioni tena.
Imepotea. Imeenda wapi? Wamekula.
Yaani inaondoka katika mazingira kutatanisha, na ndio hapo napoanzaga kuteseka. Yaani kitendo nikibeba mimba naanzaga mateso kwamba umebeba ya nini? Nani kakuruhusu?
Kwa ile mimba uliyokuja nayo ambayo tulikuwa tunapambana kwamba haitakufa ukajifungua salama, ndio ilikuwa inatakiwa wawe pia.
Hiyo mimba ndio ilileta kipindi ile mpaka adhabu ya kuuawa sasa, kwamba nimeshindwa kazi na kwa nini nakubali kuzaa na watu wa duniani.
Hautakiwi uzae na watu wa dunia, unatakiwa uzae na nani?
Yaani baba, mimi nilikuwaga namwambia mama, mama mimi nafikia kipindi naota nina mimba miezi 3 imepotea. Namwambia mama, mbona mimi naona nanionyesha?
Kwa hiyo ulikuwa unazaa kuzimu.
Ndio mama ananiambia mbona mimi naonyeshwa watoto wako wa kiume weupe, naonyeshwa kabisa, naambiwa ni watoto wa Eliza, alafu mwanangu wa watoto sijui wako wapi, naambia mimi sijui. Akianza hizo story naambia mama, naona napenda maneno.
Kwa hiyo ulishazaa majini kuzimu.
Ndio.
Watoto wangapi ulizaa kuzimu?
Zaidi ya watoto 8.
Na hao watoto ukiwazaa kuzimu, maana yake unatembea na mwanaume wa kuzimu, si ndivyo?
Ndio.
Unatembea na jini la kuzimu.
Ndio baba.
Ukiwazaa kuzimu, wanakuja kurudi kufanya nini duniani? Ndio wanakuwa majini, wanakuwa mizimu, wanakuwa nini?
Ndio baba, jini ni mtu kama wewe. Jini kama jini ni mwanadamu. Ila jini anachotofautiana na binadamu ni miguu, na jini anavaa kila kitu, unapishana naye, ni mwanadamu ila huwezi kumfahamu. Ni vitu tu wametofautiana, ila kwa mtu anaowajua ndo anaweza akajuana nao, ila jini kama jini huwezi kumtambua kama una uwepo, kama una nguvu fulani ya kuruhusiwa kumtambua.
Umeelewa eh? Mimi sasa unaelewa inakuingia ipingi? Yanakupata eh? Tumalize kwa ajili ya neno la Mungu. Weka mikono juu. Mwanangu nitakusaidia, baadaye kuna maelekezo nitakupa na utatoka, sawa? Usijali, hii ni kitu kidogo. Jumatatu tutakwenda. Jumatano, nitaingia Jumatano na nitaomba. Umeelewa? Bado hii safari haijaisha, hata kama Mungu anaona imeenda mbali nitakuomba. Jumatano yote tunakuomba, lakini itakuwa uelewa. Haiko duniani. Kama Mungu alishindwa walioharibu maisha yako mwanzo, lakini kuharibu maisha yako. Na nataka Mungu na nitakuta ni maombi na wepesi, isikukose Jumatano. Jumatano jitahidi mambo hii haijaisha. Kuna mahali unaenda utatumia maisha yako katika ulimwengu wa roho na utumia yote roho ni roho hapa ni jini la kiroho ambayo lina nguvu sana. Unaona, unatamka neno Unaona, na jini linaonekana kwa nini akipiga simu ile roho inazima ule roho ile anaongea lugha chini, lakini lugha iliyotakiwa kuongea itapotea. Sasa leo unaikemea ni kama vitu Sawa. Amen. Weka mikono juu nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa ibada hii. Baba, ndivyo ulivyoamuru iende.
Ninamweka mtumishi wako mikononi mwako sasa, anapoenda kusimama, mtumie kama utakavyo. Kile kitu ambacho Bwana uliweka ndani yake atuletee, alete kwa wamama, kwa vijana, kwa wababa, naomba kikatimie katika jina la Yesu Kristo. Nafunika ibada hii, namfunika na hii madhabahu, madhabahu imtambue uwepo hii madhabahu iwe juu yake katika jina la Yesu. Naomba atakaposema tusimuone yeye, tukakuone wewe katika uwepo wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Haya, mwambie ameanza kurudi katika ibada sasa. Ile sasa production ipo tena, tuko kwenye uwepo. Sema amen. Basi kama nilivyotangulia sasa kusema, niko na mama yangu leo, ninabarikiwa.